Marhaban ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo kwa sasa ulimwenguni, ukiwa London, ukiwa Kuwait, ukiwa Dubai, ukiwa Oman, ukiwa Brazil, ukiwa Isle of Man, ukiwa Iceland, ukiwa popote pale ulimwenguni, Tanzania bara na Tanzania visiwani, tukiwa bado katika siku hizi za maombolezo ya kifo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sasa, na tukiwa katika hali ambayo hiyo, na sisi Zinjibar TV tukiwa tunaendelea na harakati za kawaida, vile vile tukiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais mahiri kabisa, naye si mwingine isipokuwa ni mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake kwa ujumla. Halikadhalika vile vile rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tukiwa sanjari nao, tukiwa sambamba nao katika hali hii. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, nikukaribishe katika kipindi adhim, kipindi bora, kipindi pendwa. Na kipindi hiki ni kwamba ni muendelezo maalum, kitakuwa kinaitwa Ulimwengu wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi au ulimwengu wa makamati, ambapo tukiwa katika mwezi wa Shaaban tunaelekea mwezi wa Ramadhan, hii itakuwa ni mwendelezo. Basi leo panapo hai na majaliwa ni mufaja, lakini itakuwa ni mwendelezo. Mimi ni Saleh Albarawi nikiwa na qari gwiji, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Miraji. Atajitambulisha zaidi na zaidi, lakini kwa sasa nimpe fursa ya kusalimie alafu aweze kujitambulisha. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Miraj Nyange Khamis.
Tayyib.
Nimezaliwa mtaa unaoitwa Kigunda, lakini kwa sasa ni mkazi wa Bububu. Lakini vile vile niko katika ishtighali hizi za usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi muda mrefu sana. Na nilipata changamoto nyingi katika usomaji wa Qur'ani.
Kabla afwan, Sheikh Miraji, kwa sababu mambo na wenyewe unasema kwamba umetokea maeneo ya Kigunda. Kigunda pale kunafahamika kwa yale maulidi ya Kigunda, una mnasaba nayo gani? Kwa sababu maulidi yale bila shaka katika mwezi wa Ramadhani, hata kama si Ramadhani, lakini Ramadhani mara nyingi sana yanakuwa akitumika na hata siku za kawaida, lakini tunataka tuweze kujua kuhusiana na haya maulidi ya Kigunda haya.
Kwa kweli maulidi ya Kigunda ni maulidi makubwa, ni maulidi ambayo kuwa ya zamani sana na ni maulidi yenye hadhi mpaka hii leo, na kadri ya sisi tunavyoenda na kuwa wakubwa, basi tunazidi kuyauisha yale maulidi kwa ajili ya kuwa mazuri zaidi.
Ndio. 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 Toba, lakini kuna nimeona ile ambayo wanasoma yale maulidi ya Kigunda ile, bila shaka ni hivyo ile, utatupa kidogo japo kionjo ile alam tara, hebu ile unaizungumziaje?
Eiwa. Yule Alamtara anaoimba Alamtara ni babu wangu mimi, anaitwa Mzee Mangafaki, na ana watoto wake wengi tu kina Maisara.
Tayib. Naam.
Maisara ni msomaji pia, qari mkubwa.
Tayib. Naam, tayib.
Ana Huseni Manga yule aliyehifadhi Qur'ani, lakini akaingia katika mambo ambayo kuwa wallahi Allah amuondoshe.
Ndio. Tayib. Tuweke pembeni, Mwenyezi Mungu ana nini? Naam, tayib.
Lakini vile vile Sheikh Manga ni shekhe mkubwa sana, ni shekhe maarufu sana katika kila sehemu.
Tayib.
Kwa hivyo wallahi Allah ampe khairi katika maisha yake.
Amin ya rabbil alamin. Tupe kionjo kidogo kile cha alam tara, alafu tuingie katika mambo ya makamati. Tayib.
Wanadhiki masikini si usiku si jioni, matajiri na magari wajifanya hawaoni, hakuna aulizaye na matatizo gani, hakuna aulizaye na matatizo gani, mali kuziweka ndani, masikini hawawaoni, wadanganywa na dunia.
Tayib. Tayib. Tayib.
Haitokufaa mali na watoto siku hiyo, Haitokufaa wala dhiki masikini, si usiku si jioni, matajiri na magari, matajiri na magari wajifanya hawaoni.
Tayyib. Tayib, huozi alhabib. Sasa ile alam tara inaingiaje hapo kidogo? Au ile nyingine na hii nyingine?
Kile ni kichinjio chao baada ya kusha kukolea ile dhafa yao, maanake wanaita dhafa.
Naam. Dhafa.
Baada ya kusha kukolea ile dhafa ndo kuna kitu kinaitwa kichinjio, yani bi maana ni kitu cha mwisho katika ni dhafa inaitwa kwa kweli madufu makubwa yale wanaita aswa.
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 Tayib, naam.
Ni kipande cha mwisho cha kumalizia.
Kinaingiaje? Hebu tupe kidogo, tuna hamu ya kusikia. Aha.
Alam tara, alam tara, alam tara, alam tara, alam tara, alam tara, jamani, masikini wanawe matajiri na mali, hakuna kumbwaye wa kufikiri dunia.
Tayib. Marhaba, panatosha huozi alhabib. Na mtazamaji, ni kwamba tupo hapa na bingwa huyu wa makamati Sheikh Miraj, ambapo leo tukiwa tuna weza kuingia katika mizania hii ya sauti mbalimbali, na ndio wakati wake, na hii kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni makaribisho nayo vile vile haya katika hali hii ya namna ilivyo.
Allah.
Taban Sheikh Miraji, walillahi alhamdu, ni kwamba tumepata kufahamu ya kwa umetokea maeneo ya Kigunda na umetupa kionjo. Sasa nilikukatisha kidogo pale wakati unaanza kuweza kuizungumzia japo kwa ufupi historia yako. Hem, tupe mali, bila shaka mtazamaji atataka kujua Wazinjibar TV, Sheikh Miraji ni nani? Anatokea wapi na ni bingwa huyu wa makamati? Ilikuwaje kuwaje mpaka akawa hivi?
Kwa kweli mpaka kufikia hii leo, huko nyuma bwana, tumepata mshtuo mkubwa sana.
Karibu sana. Naam. Tayyib.
Na mzazi wangu mimi hasa ni muasisi kwangu, ni mkufuzi kwangu ambaye kwa amenifanya mimi mpaka leo hii nimefikia daraja hii.
Naam.
Mzee wangu alikuwa anajitahidi sana katika kunishunga katika kuenda katika mambo ya khairat, lakini mimi bado wakati ule ilikuwa sijajielewa, nipo yani sina akili vizuri.
Tayyib.
Kwa hivyo nikaona kwamba mzee hanitakii kheri.
Naam.
Nikaona kwamba ujana tayari unanisumbua na mambo mengine, kwa hiyo nikaona haya mambo bwana hayafai. Lakini mzee hakuacha, hakukata tamaa, akaendelea kunishunga shunga hivyo hivyo katika maghafalati yale, na ananipeleka akinikuta sehemu ananiweka na wenzangu pale tunasoma Qur'ani, ananisikiliza.
Naam. Tayyib. Naam. Tayyib.
Akanipeleka kwa walimu tofauti tofauti katika kutafuta hii fani. Nikapelekwa kwa walimu kule Dar es Salaam, yuko mwalimu wangu anaitwa Sheikh Goha. Sheikh wangu Goha ambaye alikuwa na Sheikh kina Omar Muhia, akawa na kina Sheikh Muhammad Muhia.
Tayyib.
Nadhani sasa hivi Omar Muhia na Muhammad Muhia ni mafanani wakubwa kule Tanzania. Lakini vile vile nani Muhammad yupo katika maeneo ya Masri kule katika ishtighali za kughani. Lakini vile vile nikiendelea katika historia yangu nimepata misukosuko mingi tu kutokana na hii fani.
Naam.
Kuna baadhi ya watu hawapendi hasa mimi nikisoma nikikaa mbele kama hapa, basi wana roho zinawauma.
Tayyib. Ndiyo, ndiyo.
Roho zinawauma, yani hawatamani kwamba da bwana mtu fulani bwana bora afanye kitu fulani, maana yake wanakuombea madua mabaya.
Ndiyo.
Kwa kweli ni vitu ambavyo kuwa vinatupeleka sisi, kama huna mori ya kufanya jambo, basi unaweza ukakata tamaa mara moja. Kwa hivyo mimi nikaona kwamba hili jambo linanifaa, nikaweza kusema kwamba sitoliwacha hata atokee mtu gani, kwa vile ni jambo la khairati na Allah yeye anajua kulipeleka kwa kheri, basi mimi inshallah nitalifuata.
Naam. Tayyib.
Kuna watu wengi tu ambao kuwa hawanipendi tayari, lakini mimi sijali kwamba sisomi kwa ajili yao kwamba wanipende.
Tayyib. Ndiyo, ndiyo.
Ushaona, nasoma kwa ajili ya Allah, yeye ndo awe anipende, na kwa kwamba vipi jina la Allah nilifanye hiya al-ulya liwe juu zaidi.
Naam.
Sisomi Qur'ani kwamba labda nijioneshe na kwamba labda na kitu fulani, no. Wewe utavoona kwamba labda ninavyoisoma Qur'ani na kuonesha wewe na nini, wewe is okay, hamna shida, wewe sawa, baki hivyo hivyo. Lakini Wallahi kila kitu kinaenda na nia, lakini vile vile na matendo.
Naam.
Kwa hivyo usije ukaona kila mtu anayesimama kwenye viriri anasoma mambo kwa ajili ya wewe kwamba anakufurahisha, no. Anasoma kwa ajili ya kulifanya jina la Allah liwe juu zaidi. Yani kuna wengi ambao kuwa mimi hawanipendi kwa kweli, hasa hasa kule vijijini.
Tayib. Bila shaka ni kwamba hilo lipo la kadha. Umesema kwamba ni katika damu yako hii fani. Sasa umeanzia wapi, labda ukafikia wapi, na mpaka sasa hivi katika kujishughulisha na shughuli za makamati upo katika hali gani? Tayib. Maana kwa ufupi ufupi, kwa sababu muda nao unakwenda kweli kweli.
Kiukweli sasa hivi nimeondoka katika stage ndogo mpaka kwenda sehemu kubwa.
Tayib. Naam.
Nilikuwa kule vijijini tunaenda katika misawaka mbalimbali, mashindani ya Qur'ani.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tunayoka pale tunashindanishwa wadogo. Natokea mara nyingine natokea wa zamani huko mwanzo, natokea wa 8 wangapi, lakini sijajua nini maana yake.
Ndio.
Katika moyo wangu siweki mata kwamba labda lina faida fulani.
Ndio. Tayib.
Nikaendelea nikazidi nguvu, nikaona baadhi ya mambo okay. Nilianza kuangalia CD fulani za kina Sheikh Shahati Muhammad Anwar.
Naam.
Zile ndo zikanifanya mimi ni stimulate katika hili jambo.
Tayib.
Kwa hivyo nikaendelea mpaka kule huwa kunafanyika mashindano makubwa ya Kaskazini Unguja. Kaskazini yote ile wanatafutwa mabingwa magwiji wa Qur'ani, wanashindanishwa. Sasa mimi bado ilikuwa uwezo wangu mdogo, kwa hiyo ikawa nawekwa natokea wa 4 wa 5 ndo humo. Lakini baada ya miaka kadhaa ile ienda huko mbele 2014 13 humo nikapata ubingwa kule Kaskazini Unguja nzima.
Naam.
Nikawa bingwa mpaka leo hii hadhi yangu ipo katika ubingwa wa Kaskazini.
Tayib.
Lakini nikaondoka Kaskazini nikaja kanda ya nchi nzima Zanzibar.
Naam.
Nikaja kwenye Zanzibar tukafanya mashindani, yani manake mpaka hali ikenda vizuri.
Tayib.
Mpaka sasa hivi tupo tunategemewa katika hii nchi ya Zanzibar kwamba ni makari wa Zanzibar. Kwa hivyo dua zenu inshallah tunahitaji ili tuweze kufanya jambo kwa niaba ya kwamba sisi tunamuisha Allah na jina lake tunataka liwe juu zaidi.
Tayib, bila shaka ni kwamba umetupa kwa ufupi Masjid Nuru Muhammad una mnasaba nayo gani katika hili? Naam, Sheikh Imran.
Hiyo ni story kubwa habibi.
Tayib.
Masjidi Nuru Muhammad kwa kweli baada ya Sheikh Uthman Maalim kuniona katika ishtighali mbalimbali, mahafalati mbalimbali, ninakutana naye katika kuna taasisi moja inaitwa Muslim Agency ile ya kina Sheikh Rashid Salum wale.
Naam. Naam. Tayib.
Wale walikuwa wakifungua vyuo basi wananitafuta mimi, wananipigia simu kokote nilipo, bwana njoo ufungue kwa Qur'ani bwana na mambo mengine inshallah, hapa atakuwepo shekhe kadhaa wa kadhaa, ananiambia.
Naam. Tayib. Ndio.
Nikaanza kufatana, nikaenda kule nikasoma Qur'ani vizuri, nikakutana na kina Sheikh Suleiman mdogo wake, yani Sheikh Rashid Salum.
Naam. Ndio, tayib.
Lakini vile vile baada ya kusoma tu Sheikh Uthman Maalim akanipa wasia, akanambia karibu bwana, mimi wewe nataka inshallah pale msikitini pangu ustawi, manake usome uwe qari inshallah.
Ndio.
Lakini vile vile baadaye nikaendelea pale, kuna mashekhe wangu pale pale msikitini, kwa hiyo wananiambia bwana, hapa msikitini pako hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka leo ndo pale masjidi imekuwa ni sehemu yangu, ni mastakimu yangu katika sala za Ijumaa.
Tayib, katika swala za Ijumaa, shukran sana. Na kabla ya kuingia kwenye makamati, baina yako na Sheikh Salim Mardhia, labda unamzungumzia vipi? Na leo tukiwa katika studio yake hii na yeye ni mkurugenzi, unaelezeaje mnasaba naye? Maana itiswali hizi zimekuja hapa na umwaliko zaidi umekuja kwa sababu yake yeye Sheikh Salim Mardhia kwa uwezo wake, unazungumziaje?
Aiwa. Sheikh Salum Mardhia ni kipenzi changu toka zamani.
Naam. Tayib.
Ni kipenzi changu katika sijamfahamu leo wala jana.
Hujamfahamu sasa hivi? Tayib, naam.
Tayari nimemfahamu zamani na nilimfahamu pale msikitini Nuru Muhammad, pale Masjidi Nuru Muhammad, wakati wa kufanywa mashindano siku za kwanza zamani sana.
Ndio. Tayib, naam.
Mimi nilikuwa nimeenda tu pale kama kutolewa huko kaskazini kwenda kushajiisha katika mashindano makubwa ya Zanzibar.
Naam. Naam. Tayib.
Nikaenda pale bwana, niliposoma Sheikh Salum Mardhia hakujitoza maana. Hakujitoza habibi, akawa anakuja ni maana yake kwa khushu'i kwangu nasema subhanallah.
Kujitoza hii ina maana gani? Bila shaka
Kujitoza bi maana ya kwamba yani kujihimili bi maana kujihimili kutokana na maumivu anayoyapata kutokana na ile Qur'ani.
kujikweza hivi, kujiona. Ndio.
Maana yake hajiwezi kwa kile Qur'ani ilichokisoma bi maana tayari.
Ndio, tayib.
Kwa hiyo akaja pale Sheikh, bwana mimi mkaskazini, akaanza kunipa historia, mimi mkaskazini mwenzako bwana, mimi natokea sehemu fulani Donge, sehemu fulani hivi. Akanipa historia kadhaa kadhaa nyingi nyingi.
Donge.
Nikasema okay, basi inshallah mimi mwenzako.
Naam.
Sasa tukaendelea urafiki wetu mpaka tunakutana kwenye mahafali makubwa ya kitaifa. Tunakutana kwenye mabaraza ya Idi. Baraza ya Idi huwa mimi ndo msomaji, pia maulidi ya kitaifa
Ni wewe. Kwa hiyo unakutana naye huko.
Ninakutana naye. Kwa hiyo kila tukikutana humo basi ndio mahaba na mapenzi yalojaa ndani ya mioyo yetu basi yanazidi.
Na leo ndo ukaona bora kabisa uje hapa katika studio zetu kuja kututembelea na kuweza kuchambua haya na yale.
Naam, na tumekutana juzi Masjidi Nur Muhammad msikitini.
Mlikutana. Subhanallah, naam.
Manake tumekumana muda zamani bwana.
Mashaallah. Ndio.
Zamani sana. Kwa hiyo tulipokutana tukakumbatiana, ni manake kule kukomana zamani muda mwingi hatujaonana. Yani manake tukaanza akanambia bwana, kwa nini wewe usije pale ukanitembelea hivi mpaka tukutane hivi kwenye kwa hiyo mpaka leo amenifanya mpaka nikafika hapa, alhamdulillah.
Tayib. Shukran sana, alhamdulillah. Ndivyo ambavyo sasa Sheikh Miraji ametupa kidogo historia kwa ufupi yake, pamoja na kuzungumza baadhi ya mashekhe na mnasaba wa kuwepo Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sasa tutapata kidogo mapumziko, mara baada ya hapo sasa tukirudi tunakuja kuingia kwenye yale makamati yenyewe. Sasa tutakuwa tunatembea katika yale makamati na zile sauti za majini zile wanazozipenda na sababa. Je, ni vipi hivyo? Basi tupate mapumziko, tukirudi tutakuja kuendelea na hapo insha Allah kwenye mambo ya Zindaba na Huozi. Usiondoke insha Allah. Taban, tumerudi tena na kwa sasa kama ilivyo historia ya Sheikh Miraji ni ndefu sana na kwa hakika hatutoweza kuimaliza kwa sasa, inabidi tuandae barnamiji nyingi sana, lakini tuingie kwenye maudhui sasa. Sheikh Miraji, tukizungumzia sasa ulimwengu au utaratibu wa makamati, sasa unatuambia vipi katika hili? Moja kwa moja tuelekee sasa kwenye qiraa na utupe sasa zile sauti zile za bayati, sika na hawandi na ajab na nyinginezo. Karibu sana.
Utaratibu wa makamati katika mnasaba wa kusoma Qur'ani, yani una historia kubwa sana huko kwa wenzetu duniani, kama Misri kule.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo haya makamati yamekuwa kusudi kwa ajili ya kuisoma Qur'ani na kuipamba vizuri wakati unaisoma.
Naam.
Hivyo tu, huwezi kwamba labda unasoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi kama qari Lazima uwe unajua makamati. Makamati lazima uelewe.
Tayib, naam.
Ujue unapita vipi, unafanya nini. Na sio kuyahimili makamati tu, bali na kuweza kujua hukumu, yani ahkami alqur'ani, vipi Qur'ani inahukumiwa kutokana na hukumu zake.
Naam, tayib.
Yani hayo mambo yote almaududi na mambo mengine yote kwa ujumla, uvutaji na mambo yote yanatakiwa ni muhimu kwanza, na ndipo kwanza baada ya hapo yaingie mambo ya makamati.
Tayib.
Baada ya kushaipita Qur'ani katika kujua hukumu zake, hapa nipite vipi, basi ndo ndipo unaingia kwenye mambo ya mnasaba wa kuipamba hiyo Qur'ani ulioitafuta kwa ahkami.
Naam. Tayib, hiyo Qur'ani uliyoitafuta kwa ahkami. Sasa tuambie sasa, wengine labda wanakuwa hawafahamu makamati na kadha ni vipi katika hili?
Wapo ambao kuwa wanasoma bado hawaelewi nini maana ya makamati na nini umuhimu wa makamati katika kusoma tajwidi.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo tajwidi tu tusije tukafikiria kwamba ni makamati, no, au ni sauti nzuri, la.
Naam.
Tajwidi ni kuipa kila herufi katika sura au katika Qur'ani unayosoma au katika aya yoyote unayosoma haki yake. Kila herufi unatakiwa uipe haki yake, na kila kinachostahiki kupewa haki kipewe haki yake, ndiyo tajwidi.
Tayib. Haki yake. Tayib. Naam. Tayib.
Na baada ya tukiondoka kwenye mambo ya tajwidi, ndio tunaingia kwenye hilo jambo linaloitwa makamati. Kwa sababu ingeitwa moja kwa moja tajwidi, basi ingekuwa makamati hamna, basi tungejua kwamba okay, tajwidi ni sauti, lakini makamati yamebainishwa mbali na tajwidi imewekwa mbali.
Naam. Mbali. Tayib.
Tajwidi ni yule kusoma, nishaelezea, lakini na makamati ile ughaniji, upambaji wa sauti, ndiyo makamati.
Wa sauti. Tayib, asante. Sasa huu upambaji wa sauti, sauti ziko kinamna gani labda?
Sauti kwa kweli zipo nyingi, lakini wataalamu madevelopers tunawaita madevelopers walioshiba katika mambo haya ya makamati, wameyapanga makamati katika namna kama hii nitaitaja kwa jina fupi, Sunia bisihrika.
Tayib. Magwiji hao. Naam.
Sunia bisihrika ndani yake unapata mambo mengi ambayo kuwa ndo makamati majina yake. Kwa hiyo unapata bayati, unapata swaba, unapata hijaz, unapata rasti, unapata nahwandi, unapata ajemi, unapata kurdi, unapata pia sika.
Tayib.
Kwa hiyo haya makamati yapo takribani unaweza ukasema hata nane, lakini baadhi ya wataalamu wanasema kwamba ni makamati yapo 7.
Naam, naam, tayib. Saba. Tayib. Asante, makamati hapo saba. Sasa kuna kama tulivyosema fani, na mara nyingi sana mimi nikikutana na watu wa makamati napendelea sana, nasema kuna ile sauti ambayo hata majini wanasema wakiisikiliza, sisi binadamu alillahi alhamdu kama kawaida, lakini ile sauti ambayo hata majini wanapoisikia basi wenyewe wanakuwa wanaacha shughuli zao, wanaipenda hii. Sijui Sheikh Miraji unaweza leo kutuibia siri kwamba unaifahamu au maanake baadhi ya mashekhe wengine wanakuwa hawapendi kuainisha. Hii unaizungumziaje?
Ni kweli unaweza ukasoma kutokana na makamati fulani mashetani akapanda, ukashangaa kwa nini huyu mtu anapandisha midadi.
Tayib. Ndio.
Na mimi binafsi nishasoma mbele ya mtu akalia, na mimi akanitia huzuni kutokana na vile anavolia kwamba ninaisoma Qur'ani kwa njia ya hazni.
Naam. Tayib. Kwa hiyo yapo hayo.
Yapo, na nimeaminisha, nimeona.
Je, katika hizo anwai 8 ulizozitaja za, je, inaingia labda kama ni sauti moja au zote kwa pamoja wanapenda?
Aiwa, zipo, sio zote kwa pamoja. Zipo sauti nyingine ni sauti al-farh na zipo sauti al-huzn.
Tayib. Naam.
Tayari zipo sauti zenye kuleta furaha, faraja katika nafsi, na zipo sauti zenye kuleta huzni katika nafsi.
Tayib. Kwa nini tuandikie wanasema mate wakati wino upo? Tupe kidogo tupate kujua sasa hizo huzni, farhi na nyinginezo. Tupe kidogo Shekhe Miraj, unaweza kutusomea ma tayassar min alquran, falyatafadhal mashkuran majura, wanjani wako sasa. Bila shaka mtazamaji anataka kusikia hizo sauti au fanni min alfunun. Tafadhal mashkuran majura Sheikh Miraj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها
نعم.
ولا أولادكم عن ذكر الله.
طيب طيب.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
طيب طيب. نعم.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
زندبا. طيب يا أهلا. نعم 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 نعم.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت
لا إله إلا الله.
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
مرحبا مرحبا. طيب يا أهلا.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
ووزي الحبيب. طيب يا أهلا وسهلا.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
مرحبا مرحبا. الله أكبر.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طيب.
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
طيب طيب طيب.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
لا إله إلا الله محمد. طيب.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
مرحبا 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 يا هلا. طيب.
والله خبير بما تعملون. والله خبير بما تعملون.
طيب. نعم.
الله أكبر.
ما شاء الله. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
مرحبا مرحبا. طيب.
والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها.
ما شاء الله. زندبا شيخ مراج زندبا. طيب. يا هلا وسهلا.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
مرحبا. طيب.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما
حياك وبياك. نعم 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 شيخ مراد جزاك الله خير، أهلا وسهلا. طيب.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
وزي سيد أهلا وسهلا، جزاك الله خير.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها.
حياك حياك وبياك، جزاك الله خير إن شاء الله. طيب.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
نعم.
والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
مرحبا مرحبا. طيب جزاك الله خير.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
طيب طيب.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
طيب. حياك.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله.
طيب. نعم.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
نعم نعم. طيب.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
نعم نعم. طيب. مرحبا.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
مرحبا مرحبا مرحبا. طيب.
والنهار إذا والأرض وما طحاها ونفس وما سواها.
طيب.
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
طيب.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ahsanta wa ajmalta wa jazakallah khair. Lakini kwa kule tunasema maeneo kadhaa tunasema Sheikh Miraji Zindaba, Sheikh Miraji Zindaba, Sheikh Miraji Zindaba huozi, na wanasema kwamba hata ukioza basi hunuki alhabib. Walillahi alhamdu, tumestafidi sana na makamati na uwanda mkubwa sana. Sasa katika hapa labda umetuanzia takriban dakika kadhaa, ulikuwa unatembea katika sauti gani? Maana hapa nimeona mmoja anasema kwenye Urdu na kadha, ni gani labda ulikuwa kwa haraka haraka tu, maana wakati unatutupa mkono Naam.
Kwa haraka haraka Nimepita takriban makamati yote
yote.
Na ndio maana mwanzo nikasema kwamba kuna Sunia Bisihrika. Kwa hiyo nilipolitaja lile jina kwa umoja tu ili kuwajulisha wote, basi ni lazima niyapite.
Tayib.
Makamati moja nimesahau.
Ndiyo ipi?
Makamati Ajemi sijaipita.
Ajemi.
Ajemi tu basi.
Tupate mapumziko kidogo, tukirudi sasa tutakuja kumalizia na Ajemi pamoja na kuagana na Ramadhani inakuja. Utupe naye kidogo zile aya ambazo japo kwa uchache zinazokwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wakati nao ni ukuta na director tayari amekwisha ashiria. Inshallah tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia na Ajemi. Usiondoke inshallah wa tamaman. Taban tumerudi lakini tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu kuhusiana na makamati, na huyu ni bingwa wa makamati Sheikh Miraji, na tumekwisha msikia akisema kwamba hii Ajemi bado kidogo kwa sasa. Sheikh Miraji, wakati unaidhakiru unaikumbuka ile Ajemi, utupe kidogo aya. Bila shaka kwamba tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumebakia siku kadhaa tu chache kuweza kuingia, basi tukumbushie kidogo kama utaichanganya humo Ajemi au kama Ajemi utaiweka peke yake. Ala kulli hali fala tafadhal mashkuran maajur.
Ajemi ili ije vizuri zaidi.
Tayib, naam.
Tunaianza na swaba na ndani yake tutaipata Ajemi humo humo inshallah.
Swaba, ulimwengu mpana huo. Tayib, tupe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
طيب.
Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan.
مرحبا مرحبا. طيب.
Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar.
طيب.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam.
نعم نعم نعم. طيب.
Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
نعم.
Ayyaman ma'dudat.
طيب.
Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar.
طيب. طيب.
Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu. Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul aliyyul azim.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Asante sana. Hii umemalizia na nini?
Nimemalizia na bayati.
Bayati.
Nilipomaliza ajami nimemalizia bayati, na pale mwanzo ilikuwa kwa kuitafuta ili uitafute sauti vizuri makari wenzangu na wosia ili kwa kuipata ajami katika mwendo wa Qur'ani, kwa sababu makamati muda mwingine yanakuwa ni magumu katika kuyatafuta.
Tayib. Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio. Tayib.
Ili uipate Qur'an, uipate makamati ajamia, lazima uwaze swaba, lazima ndani yake utaipata ajami moja kwa moja.
Naam. Tayib. Kwa hiyo umemalizia na bayati.
Moja kwa moja.
Sasa hii bayati unaweza inakuwa inaingia kati au bayati mara nyingi inakuwa mwisho mwisho tu kwa kubwaga?
Hii bayati tunaambiwa ni iftahu tajwidi alquran.
Naam, tayib.
Wanasema ni ufunguo katika tajwidi, kuisoma ile Qur'ani.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo ni sauti ya kwanza katika kusoma ile Qur'ani. Kwa hiyo bayati ni sauti ya kwanza, na kila sauti zote zina njia zake, wajihi zake.
Zina njia zake.
Kwa hivyo ni sauti ya kwanza bayati, unatoka unaenda ukitaka swaba, ukitaka unaenda Hijaz, unaenda Ajemi, Nahwa na kadhalika maqamat.
Ndiyo. Na kwa kumalizia unaweza ukamalizia nayo bayati umesema.
Bayati.
Sasa hebu kidogo tu kwa sababu tunamaliza ukingoni. Mwanzo nilikuwa sijafahamu, mwisho nimefahamu. Mwanzo unasema bayati unaweza ukaenda nayo vipi kidogo tu, alafu tupate kufunga kipindi.
Bayati ni sauti ya kwanza, sauti ya awali katika uwazaji.
Tayib.
Lakini unaweza ukaanza sauti ya awali ukaona kwamba ni kama bayati, lakini kumbe unaingia kwenye rasmi.
Sasa naitaka hii bayati kidogo.
Bayati kwa mfano hivi ninavyoanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hadha albayati lasliya, maqamu albayati asliya, ni makamu ambao kuwa ya kwanza katika uwazaji wa Qur'an.
Naam. Tayib.
Bismillahir rahmanir rahim. Tayari hii ni bayati ambayo kuwa ipo katika nini?
Masha Allah.
Ni bayati. Ukitoka bayati asli unakuja bayati nawa, bayati Husaini, bayati maqam, unakuja bayati shuri, bayati, unakuja bayati jawabu, unakuja bayati jawabu jawabu na mengineyo yapo.
Naam. Subhanallah.
Ushaona?
Tayib, naam.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar.
Wozi alhabib, jazakallah khairi ahla.
Ukitaka unaibwaga hivyo, lakini kwa kuanzia ili zaidi iwe nzuri.
Tayib, naam.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Sasa na kule ukiweka kama mfano uko katika mwendo wa Qur'ani, kuipeleka Qur'ani kama unamalizia
Zindaba ya ahlan. Masha Allah, ndio. Tayib.
Waqad khaba man dassa. Lakini na kule ukianza washamsi wa duha, lakini umewekea wala qad man das, yani
Sasa mathalan kuna watu, asante, hii katika kumalizia kuna mtu labda anaweza akaitia hii bayati ya kumalizia alafu akaendelea, au ukitia sauti tena ndio basi umemaliza.
sio basi, unaweza ukaitia bayati ya kumalizia, lakini ukaendelea ukenda moto mwingine zaidi ya pale.
Lakini sasa sisi tumekwisha zoea kwamba inapoingia sauti kama hii watu wote tena kwenye hadhira pale wanasema imemaliza na sadaqallahu alazim.
Wanaona ndo Sasa kwenye mahafali makubwa mandefu, basi unaenda unafika sehemu unaweka kama hivi kwa kutafuta njia nyingine, unaenda sehemu unaweka unatafuta njia nyingine.
Ndio. Ala. Tubakishe Sheikh Miraj na huu ulimwengu wa Qur'ani kwa njia ya tajwid. Kipindi hichi inshallah mtazamaji wangu kitakuwa ni mwendelezo, na leo walillahi alhamdu ni kwamba tumestafidi sana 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 kutoka kwa bingwa huyu wa makamati, na tumeahidi na baadaye inshallah inabidi tuweze kutekeleza kwa kuendeleza hivi vipindi vya Qur'ani kwa njia ya tajwidi, na hususan katika fani hii ya makamati. Kwa sasa hatuna la ziada, tupe chochote kile nasaha kwa kumalizia, manake neno lako moja au mawili ili kumwaga mtazamaji. Hal kadhalika vile vile ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa mawasiliano, unaweza ukatoa nambari yako ya simu, unaweza labda katika WhatsApp, mambo ya Facebook na kadha, ili tupate kuagana. Mtu anapokutafuta ajue anakupata vipi. Karibu.
Okay. Mimi usia wangu tu kwa watu wenye kujiweza.
Naam.
Sisi ni wasomaji wa Qur'ani. Kwa hiyo siku zote Wasomaji wa Qur'ani wanatakiwa waenziwe kwa hali namna yoyote.
Tayyib. Naam.
Kwa hivyo mtu mwenye uwezo, mwenye kujihisi kwamba ana uwezo wa kuweza kumfanikishia mtu jambo lake katika usomaji wa Qur'ani, basi awatafute wasomaji ili aweweke katika makamu inayohitajika, makamu mahmuda.
Naam. Tayib.
Tayari sio kwamba si wasomaji, maana siku zote si watu wa dini tunawekwa chini, tunawekwa underground, tunakanyaga, tunaona kama taka.
Tahti yani.
Kwa hivyo sisi watu wa dini katika kuiwisha Qur'ani tunaonekana hatuna jambo.
Sisi kwenye khidma, kwenye mtu anaumwa kazidiwa.
Anakufa tukaoshe, ndo mambo hayo.
Tayib, na
Sasa lakini mtu utamkutia miaka mingi sana ashakuwa alimul allama, wallahi anatembea kwa miguu.
So
Mtu ambaye kuwa hajawahi kushika msafu, wallahi anatembea juu kwa juu.
kwamba nyinyi kumbe ndio mnatakiwa zaidi kwamba mtembelee magari sasa yale ya kifahari.
Sisi ndo tunatakiwa ili tuweze kuwasomesha watu. Ndio.
Asante Sayyid. Tayyib. Asante.
Tusiwekwe hivi, lakini nawahusia wengine wasomaji wenzangu, tusomeni Qur'ani kwa ajili ya kuweka hazina yetu baadaye, baada ya kushakufa kukutana na Mola wetu, ndio itatufaa Qur'ani.
Ndio.
Kwa hivyo tujitahidi kuisoma Qur'ani kwa nia na sio kwa labda kwamba mimi nasoma kwamba mtu fulani anisikilize, mtu fulani anisifie. No, watu hawatakusifu wote, watu hawatakuchukia kabisa ili uondokane na hili jambo, kwa sababu siku zote jambo la kheri linakuwa gumu sana.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana sisi tunaendeleza hivyo hivyo, lakini watu hawatujali, wanatuona kama si kitu.
Naam.
Tayari unaweza ukamkuta mtu kama mimi hapa, nimealikwa shughuli bwana, sasa hivi njoo.
Tayyib.
Unaona? Sina gari, sina Vespa, sina baskeli. Ushaona, naondoka kwa miguu naenda stendi ya gari, mahitwa tu sayara Waarabu wanaita.
Naam. Tayyib, ahla wa sahlan.
Tayari nafika mpaka pale, yani naingia garini, basi nikifika kule ananilaumu, bwana, kwa nini umechelewa we? Sina kisafirio, nitafutia usafirio mimi wallahi nitakuja.
Asante. Kwa hiyo unawaambia watazamaji kwamba hawa watu wa Qur'ani ni watu wa kuthaminiwa sana kuliko kitu chochote, au unasemaje?
Naam. Naam, watu wa Qur'ani ni watu wa kuthaminiwa kuliko chochote, kwa sababu Qur'ani ndiyo muongozo wa maisha yetu hapa duniani na akhera tunakokwenda.
Asante. Tayyib. Na mmetuambia khairukum nini ile?
Khairukum
Khairukum man.
man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mbora wenu wenye kuisoma Qur'ani na kuwafundisha wenzio.
Tayyib, asante. Asante.
Inshallah.
Panatosha sana. Na hapa hapa nyingine kwamba hata katika mambo ya harusi, shekhe wakati mwingine anakwenda kuchukuliwa na gari la kifahari kama Prado au Benz au Crown, lakini wakati wa kurudi anaambiwa kapande kei, shughuli imeisha.
Naam. Sasa hayo mambo yana
Wathaminiwe hawa. Asante sana shekhe. Kwa hakika tunahitaji sana kuweza kuendelea, lakini wakati ni ukuta, manake baada ya hapa tena makamati haya kuna makamati mengine anafuatia mara baada ya kipindi insha Allah. Shekhe ana makamati yake na sisi ala kulli hali, na hata hapa nikimwangalia bwana Ali Hasira, halikadhalika bwana dereva wetu hapa naye bwana Muswili pamoja na Ali Roja, nao vile vile kuna makamati maalum mara baada ya hapa, nao anahitaji kuweza kuendelea. Kwa hiyo tena sitoweza na mimi hapa au hatuweza kuendelea kwa sababu wakati ni ukuta, isije tena ikawa vingine. Basi hatuna la ziada kwa sasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, halikadhalika pamoja na kuishukuru crew yangu nzima ya Zinjibar TV kama nilivyozungumza hapa kwa director fundi mitambo, naye si mwingine isipokuwa ni ndugu yetu bwana Ali Hasira. Asante sana, asante sana vile vile bwana Abdullah Muswili, asante sana, asante sana bwana Ali Oroja, asante sana vile vile bwana Ali dereva huyu naye asante sana. Ndugu yangu Mansur Al-Rawahi naye asante sana, pamoja na bila kumsahau mkurugenzi wetu wa Zinjibar TV naye si mwingine isipokuwa ni gwiji nguli Profesa Sheikh Salim Mardhia, asante sana sana na wewe. Asante sana na wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo ulimwenguni, tunakushukuru sana sana sana, mkiongozwa na bwana Edi Hasira kutokea Tandika jijini Dar es Salaam. Kwa hakika ni kwamba hatuna cha ziada, lakini nambari ya simu hujatoa. Nambari
Unajua binadamu ndio hivyo, tumeambiwa sahau. Kwa hivyo nambari yangu ya simu ni 062 30 33 97 7.
nambari yako.
062 30 33 97 7.
Na.
062 30 33 97 7. Hiyo unanipata WhatsApp, Facebook na mambo mengi.
Asante mote humo, asante sana. Tukutane panapo uhai na majaliwa kesho siku ya Jumapili, tutakuwa na kipindi cha Sheikh Sharif Yusuf kwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati, lakini kwa kule katika ardhi ya Omani ni takriban majira ya saa 2 au wanasema kwamba saa 8. Kwa hiyo kwa hapa itakuwa ni saa 1. Basi sina kingine, sauti yangu inaweza kuwa kwenye makamati.
Hapo unaongea kwa makama.
Asante, shukran. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran.
Asante sana. Inshallah.